العالمين. الحمد لله خلق فسوى قدر فهدى أخرج المرعى، والصلاة والسلام وبارك على سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ashukuriwe na atukuzwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye waja Allah Tabaraka wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi, ameumba mbingu na vilivyomo na akaumba ardhi na vilivyomo. Mwenyezi Mungu ambaye ametakasika, ambaye amesema kwamba alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu ambaye katika ufalme wake hafanani na chochote wala hana ushirika katika ufalme wake na yoyote. Waja Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu Waislam, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye ambaye ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikisifia kwamba ndiyo kipenzi chake. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sala na salamu ziwe juu yake yeye na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake na Waislamu ambao watakayeshikamana na mafunzo yake hadi siku ya malipo mazuri. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atuweke katika kundi hilo. Waja Allah Tabaraka wa Taala, hakika maneno mazuri ni Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo haina upungufu katika maneno yake, ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenendo mzuri ni mwenendo ambao alikuja na akauacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, hakika kila kitu ambacho ni cha kuanza ndani ya dini hakina asili kwa mtume wala maswahaba wala wema waliotutangulia. Hicho kitu ndani ya dini ni uzushi, na kila uzushi mtume amesema kwamba mafikio yake na mwisho wake utakuwa ni moto wa jahannama. Tunamuomba Allah atulinde na uzushi, ndugu zangu katika imani. Waja Allah Tabaraka wa Taala, anwani ya khutba yetu ya siku ya leo ni khutba ambayo Waislamu itusaidie kutoka ndani ya nyoyo zetu kwenda ndani ya matendo yetu. Khutba ambayo ni swali ambayo najiuliza mimi na kuuliza na wewe ambaye uko unanidiriki katika siku ya leo, siku tukufu ya Ijumaa. Waja Allah Tabaraka wa Taala, je, wahitaji kuingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa usalama? Wahitaji kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu, pepo ambayo Mwenyezi Mungu amesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika mwisho mwema utakuwa katika wale wacha Mungu, wacha Mungu ambao mafikio yao yatakuwa ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hauwezi ukakuwa mcha Mungu kaikosa pepo. Hili ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kuona mwisho uliokuwa mwema, ili Allah Tabaraka wa Taala atujalie kuiona ndani, kuingia ndani ya pepo yake. Tunamwomba Allah atujalie kuiona pepo yake inshallah. Waja Allah Tabaraka wa Taala, hadithi ambayo tuishi na mafunzo ambayo aliyotuletea huyu mwanafunzi wa Mtume, hadithi ambayo aliisahihisha Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadu Salihina ukurasa 247 sawa na hadithi 853. Huyu ni Abu Yusuf, sahaba na mwanafunzi ambaye alistafidi na akasoma chini ya uongozi wa masomo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Abdullah ibn Salama, ni katika maswahaba ambao walimpokea mtume ndani ya mji wa Madina. Mtume baada ya kuhama Maka alielekea Madina. Huyu swahaba wa Islamu ana historia kubwa sana katika historia yake, ndio anatuelezea maneno kwamba ni maneno ambayo mtume sallallahu alaihi wasallama Aliyazungumza ndio angali anafika fika Madina. Subhanallah, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayuha nas afshu salam wa atimu taam wa asilu larham wa sallu bilaili wa nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Rawahu Tirmidhi. Ameipokea hii hadithi Imamu Tirmidhi wa Islam. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema mambo manne. Haya mambo manne waja Allah tabaraka wa taala yachukue uende uyaweke katika matendo yako, insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo itakuwa mali yako, pepo ndio itakuwa mafikio yako, pepo ndio itakuwa makazi yako ya milele. Kwa hiyo ni mambo manne Waislamu, ndio itakuwa khutba yetu ya siku ya leo, na itakuwa ndio siru dukhulul janna, ndio itakuwa siri ya kukuingiza wewe ndani ya pepo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kuyaweka katika matendo yetu. Mtume anaanza anasema, ayuha nnas afshu salam, zagazeni salam. Zagazeni nini? Salam. Hii salamu Waislamu unaweza ukaitafsiri katika maneno yaliyokuwa mawili au katika aina mbili. Neno la kwanza assalam ni kuzagaza amani. Amani Waislamu, Waislamu wakaishi na amani kupitia kwako, Waislamu wakasalimika na amani kupitia kwako. Na Mtume mara kadhaa, Mtume alikuwa akiulizwa, Mtume, man khairu muslimuna, nani Mwislamu ambaye atakayekuwa bora ya Rasulullah? Anasema Mtume, almuslim man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ambaye atakayekuwa bora katika mujtamaa wetu au katika mashehe zetu au katika majumba yetu au katika ujirani wetu ni yule ambaye man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye atakayewasalimisha Waislamu kupitia na ulimi wake na mkono wake. Ulimi wako Waislamu, ulimi ambao unayafanya mengi, ulimi ambao ndio chanzo cha kuyatenda matendo mabaya leo, na ulimi unaweza ukawa chanzo cha kuyafanya nini? Cha kuyafanya mazuri katika ulimwengu wa kileo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Muislamu atakayekuwa bora ni yule ambaye atakayewasalimisha Waislamu wenzake kupitia na ulimi wake. Walidhalika wayadihi na pia Waislamu, Muislamu ambaye atakayekuwa bora ni yule ambaye atakayewasalimisha watu na mkono wake. Mkono wa Islamu unaweza ukawa ni ucheo chako, mkono wa Islamu inaweza kawa ni daraja yako, mkono wa Islamu inaweza kuwa labda ni cheo cha elimu yako, ukawasalimisha watu kupitia mkono wako Waislamu, watu wakasalimika. Sio leo mtu amepata madaraka ya kuchunga vitu au ya kuwachunga watu na kadhalika, wewe ndio unakuwa kuwanyanyasa watu, wewe ndio unakuwa kuwakebei watu. Muislamu mbora hawezi akawa katika hii sifa hii. Watu wanapaswa wasalimike na maneno yako pamoja na nguvu yako au cheo chako. Katika tafsiri ya pili, waja wa Allah tabaraka wa taala, assalam huwa atahiyatu, ni katika maamkizi mema waja wa Allah tabaraka wa taala, maamkizi ambayo aliyokusudia Mwenyezi Mungu kama ambayo tunayaona, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio alilolenga mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Watu wamepoteza mila na desturi ya Uislamu kwa kuto kusalimiana. Ndugu zangu Waislamu, kusalimiana kuna baraka ndani yake, kusalimiana kuna usalama ndani yake, kusalimiana kuna kuvutana baina yetu, labda kuna magomvi, labda kuna ikhtilafu, labda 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 labda. Kwa hiyo Waislamu kipindi watakuwa hawasalimiani Waislamu, hiyo inakuwa ni hasara na inakuwa ni utovu wa nidhamu ya dini yetu tukufu waja Allah tabaraka wa taala. Assalamu huwa ismu min asma'illahi tabaraka wa taala. Salamu ni katika majina matukufu ambayo yanayomtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Assalamu. Kwa hiyo leo Waislamu wanakuwa wakipuuza salamu, hawajui kwamba ni katika majina ambayo Mwenyezi Mungu ametukuzwa kwayo na akawaambia watu waweze kumwomba kwayo. Katika majina hayo miongoni mwao ni assalam. Kwa hiyo asalamu Waislamu, watu hawana habari kwamba salamu ina ujira katika maisha yao. Salamu inaweza ikawapandisha daraja hata katika akaunti ya kheri zao. Siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekaa na masahaba, ikhwatal iman, amekaa na masahaba, mtume amewadarasisha, yuko nawapa faida za kidini na kadhalika. Anaingia Muislamu akatoa salamu katika kile kikao. Mtume sallallahu alaihi wasallam farada alaihi salam thumma jalas. Baada ule bwana kutoa salamu, mtume akairudisha ile salamu, kisha ule bwana akakaa chini. Mtume ule bwana alitoa salamu kusema asalamu alaikum, hii tu kipande tu kidogo, kisha mtume akarejesha ile salamu, kisha ule bwana akakaa chini. Mtume akasema asha, huyu amepata 10.
Baada ya muda mdogo Waislamu, akaingia Muislamu wa pili katika kile kikao, akasema asalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam farada alaihi salam thumma jalas, akairudisha ile salamu, kisha yule bwana akakaa chini. Mtume akasema 20. Baada ya wengine watatu akaingia katika kikao kile, akaitoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farada alayhi salam thumma jalas, Mtume akarejesha salamu katika ukamilifu, kisha yule bwana akakaa chini. Mtume akasema 30, huyo amepata 30 waja Allah tabaraka wa taala. Kumbe salamu wewe unaipuuza salamu, lakini ujue kwamba salamu katika mwenendo mwingine inakuongezea thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na thawabu, ndugu zangu katika imani, usijuazi thawabu ni kulinganisha pesa za marundi za marandi za madolari, lakini thawabu moja waja Allah tabaraka wa taala inaweza ikakuokoa katika munzani siku ya Kiyama. Kwa hiyo usipuuzi salamu, mpaka Mtume akaleta adabu ya Waislamu, hata kama mmegombana. Mtume akaiweka pazia, usikose kusalimiana na ndugu yako, mtolee salamu ndugu yako. Leo watu hawasalimiani, mpaka Mtume akasema mfano watu wawili itatokea zama Waislamu watakao wakionana hivi, na haya tunayaona ndugu zangu katika imani, ndugu yako, jirani yako, kaka yako, hata katika undugu mnakutanana, mmeshaga gombana, anamuona bwana fulani yule pale, na mimi namuona bwana fulani yule pale, kisha kila mtu anakata kona yake na wengine anakata kona yake. Mtume anasema katika hao watu wawili, wa khairuhuma, katika hao watu wawili mbora wao, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye atakayeitoa salamu. Subhanallah, unajizalilisha, unajizalilisha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitendo ambacho unachokifanya kinaweza kikamrejesha ndugu yako au kumridhisha ndugu yako, akasema kwamba kumbe yule bwana ananiogopaga bwana, ujinga ndio unakutuma. Kumbe yule bwana bana, mimi ndio niko kwenye haki. Kesho kutwa akaitoa na yeye salamu na mkawa mmepata ujira. Salamu ni katika haki ambazo waja Allah tabaraka wa taala unamdai ndugu yako na yeye ndugu yako anakudai. Na katika mafunzo ya Mtume anasema haki za Muislamu kwa Muislamu wenzeni situn, haki kwa Muislamu na kudai haki sita, na unanidai haki sita. Miongoni mwa haki hizo ni kuitoa salamu au kuirejesha salamu. Pale atakapokusalimia Muislamu, una haki kuitoa salamu kwa kumrejeshea, au yeye ana haki kukutolea wewe salamu na ukamrejeshea. Ndio panapata zingine kwamba akiumwa ukamdhuru, akifa ukamzike. Haya yote ni mafunzo Mtume analeta ili Muislamu akae na amani chini ya ridhaa ya Mola wake mtukufu. Waja Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni salamu waja Allah tabaraka wa taala, salamu ambayo Waislamu leo tumeipuuza. Leo Waislamu anatokea mtu siku moja katika hizi kazi zetu za Wahindi, naingia kazini. Baada ya kuingia kazini, mtu nawatolea watu salamu, watu wanijibu, lakini mimi naitoa salamu. Akakuja kijana mmoja akakuja kunijadili, akanambia, Sheikh, acha kwa unalazimisha salamu, salamu sio lazima. Kamtizama huyu anajua kile anaongea wala nini, eti shehe wangu mimi ashaka nifundisha hivyo. Nikamwambia wewe shehe wako uende umchunguze vizuri, hajui labda mafunzo ya dini au amesahau ukamuelewa vibaya. Mtume anasema salamu kabla alkalami. Katika adabu ya Waislamu hauwezi ukatanguliza mazungumzo kabla ya salamu. Hata khatibu anapopanda mimbarini, tizama uzito wa salamu, hawezi akaianza khutba mpaka aanze kwanza akawatolea Waislamu salamu ndiyo aanze khutba yake. Leo unaichukua salamu kama ni kitu cha midhaa, leo unachukulia salamu kama ni kitu ambacho ni cha utani. Wewe acha hiyo vitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kwanza ambalo Mtume anawahamasisha watu kwamba tuzagazeni salamu. Salamu Waislamu ni maneno katika maneno ya Allah tabaraka wa taala katika suratu Yasin. Allah alipoahidi watu ndani ya pepo watakaa na wake zao, watastarehe humo, watafanya hivi na hivyo, Allah akasimulia ndani ya pepo kwamba Waislamu watapata vile ambavyo watakavyo. Kisha baada ya hapo Allah akawapa salamu zao, akasema assalamu qawlan min rabbi rahim. Subhanallah, katika suratu Yasin, salamu ni katika kauli kutoka kwa Mola wenu. Allah anapenda usalamu baina ya muslimun, baina ya Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni sifa ya kwanza waja wa Allah tabaraka wa taala, ishike uiweke katika matendo yako, uihamasishe nafsi yako na ya wenzako. Huenda hii sifa waja wa Allah tabaraka wa taala itakuchukua wewe mkono kwa mkono hadi peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala tujalie iwe hivyo.
Wathani waja wa Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baada salam wa atimu taama, ni kulishiliza waja wa Allah tabaraka wa taala, kulishiliza, sifa ambayo imepotea na yenyewe waja wa Allah tabaraka wa taala. Waislamu wamekuwa wachoyo, Waislamu wamekuwa mabakhili, Waislamu wamekuwa na nyoyo za tofauti na Uislamu. Aliyakuwa Mtume, kuna watu waliingia ndani ya dini, kuna watu waliupenda Uislamu kupitia sifa ya ukarimu wa Mtume, kutoa. Ndugu zangu, kutoa. Leo mtu anaweza akakulilia njaa, akalia njaa na ukaona, lakini wewe ukakuwa ni nini? Ukawa ni ubahili, ukaitanguliza nafsi yako kabla ya nafsi yake. Ndugu katika imani, waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo waatimu taam, na lishelizeni chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa akawasifu waja wake, waja ambao wanalishiliza chakula katika kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitetea, akaona kwamba hili ni kundi bora sana na ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, wayutimuna ta'ama ala hubihi miskina wa yatima wa asira. Katika kundi ambao Mwenyezi Mungu aliwasifu kuna waja ambao wanawalishiliza waja wa Mwenyezi Mungu. Anawalishiliza nani? Wanawalishiliza ala hubihi, ni chakula ambacho wanachokipenda. Usiwalishilize watu mishusho, walishilize watu chakula ambacho unachokipenda wewe. Wape watu sadaka kwa kile chakula ambacho wewe utachokipenda. Mwenyezi Mungu akasema hao wanakipeleka chakula chao wapi? Katika haya makundi matatu. Sasa tizama, kisha uiambie nafsi yako uko wapi na haya mafunzo ya dini. Ala hubi miskina wa yatima wa asira, walifata makundi matatu ambayo ni makundi Mwenyezi Mungu aliyatetea, wanyonge wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama, Waislamu, kuna watu watalia nafsi zao, kwa nini Allah unatuingiza motoni? Akasema wewe ni labda niliwahi kuumwa ukuja kuniona, niliwahi kuwa na njaa ukuwahi kunilishiliza. Watu watamuuliza Mola wao, vipi wewe ni Mola ambaye utakula na kadhalika? Anasema kwamba nilikuwa na waja wangu ambao walikuwa wanaumwa, walikuwa wana shida ya njaa, lakini ukuwahi kwenda kufanya nini? Na katika kundi hili Waislamu, tizama katika Qur'ani nzima, sehemu nyingi sana Mwenyezi Mungu alienda na tuhamasisha kuwajali hao watu miskina wa yatima, maskini na mayatima, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wanakwenda watu wa Mwenyezi Mungu walioijua dini, wanakwenda kuwalishiliza maskini na mayatima. Allahu akbar! Mayatima ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema ana wakafiru yatima kahataini fil janna. Mtume anasema yule ambaye atakayewasaidia mayatima, atakayewalea mayatima kahataini fil janna, mimi na yeye nitakuwa na hivi peponi. Mtume akairisha vitole viwili. La ilaha illa Allah. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, mswiba, kilio, majanga, hasara, mtu ambaye nani ambaye hana yatima hapa? Nani? Alafu tuna mawaidha na tabia chafu sana katika hata hii miji yetu. Kuna wale ambao walikuwa ni kaka zetu, kuna wale ambao walikuwa ni ndugu zetu, kuna wale ambao walikuwa ni washikaji zetu, walipigwa masase, walichoma visu, walinyongwa, walipotea, wakatuachia vitoto vidogo miaka 7, miaka 8. Leo tunawapita barabarani kama vile hatukuwahi kuwajua. Miaka 2 5 ya nyuma hao watu walikuwa wanatuita anko, baba mdogo, rafiki yake ya baba. Siku baba tulimzika tukamweka kaburini, ndio ukawa ni mguu wetu wa mwisho. Atatuuliza Allah, tuandae majibu, wallahi tuandae majibu, atatuuliza Allah. Tuwajali mayatima Waislamu, mayatima ambao Mtume na Mwenyezi Mungu waliwapandisha daraja ndani ya Qur'ani. Wewe leo unadhalilisha, unaidhalilisha nafsi yako kutowaona hawa watu kweli. Kesho kama tadinu tudani, kesho uko unazaa, kesho na wewe utafishwa watoto wako. Haya ambayo yote unayafanya, kesho na yatarudia kwako. Utajihisi aje? Baba anakaa kaburini, baba anakaa huko ana unyonge fulani fulani, watoto wangu wanahangaika, wewe upo fulani fulani, watoto wangu wanateseka, wewe upo. Ittaqillah, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, Allah anawasifu sasa hawa baada ya kutoa vyakula vyao, baada ya kutoa pesa zao, Baada ya kutoa vya kwao vile ambavyo wanavyovipenda katika nafsi zao, ndio wakaenda wakalishiliza hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la nuri innama yutimukum liwajhi la, tulikuwa tunawasaidia, tulikuwa tunawalishiliza, tulikuwa tunawafanyizia hivi ada ya shule, tulikuwa tunawavika mavazi. Innama yutimukum liwajhi la, tulikuwa tunayafanya hivyo kwa ajili ya nani? Ya Allah, ya Allah, tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Mwenyezi Mungu anawasifu anasema walikuwa hawataki malipo wala shukurani kutoka kwao. Ndugu katika imani, unajisikia aje wewe usio katika kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilipenda, kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitetea, kundi ambalo Allah anajisifia kwamba walikuwa wakiyafanya hivyo, lakini licha ya kuyafanya hivyo wanawatangazia wale maskini na mayatima na wafungwa kwamba inama yutimukum liwajhillah, sisi tunawalisha, sisi tunawavika liwajhillah, kwa ajili ya Allah, malipo huko tutawatoa kwa Allah. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani kwenu. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ituimu taama, kulishiliza baina yetu ni katika sifa ambayo ni sifa ya Waislamu na ni sifa ambayo salafuna swale wema waliotutangulia waliishika, kwa sababu waliijua kwamba hii ni sifa ambayo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala itatuingiza peponi. Hili ni jambo la pili waja Allah tabaraka wa taala. Wathalithu, na jambo la tatu ndugu zangu katika imani, Mtume anasema katika hadithi hii, wa asilul arhama, ni katika kuunga undugu. Kuunga undugu, kitu ambacho kimepotea, kitu ambacho tumekipuuza, kitu ambacho kimepotea katika familia zetu. Mtu na ndugu yake hawasemi, mtu na ndugu yake wanakatana undugu. Haya yapo. Nani ambaye hayana magomvi katika familia? Nani? Mimi mwenyewe yapo kwenye familia, yapo. Mtu anazungumza na hapa, wewe na mimi mpaka kesho kiyama, wewe na mimi mpaka Mungu ateremke. Acha uenda wazimu, Mungu ateremke kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo ni vile vitu watu ambao kutokusoma dini na kutokuelekea nini kwenye mafunzo ya dini yao. Waja Allah tabaraka wa taala, aswilatu rahimi, kuunga undugu wa Islamu, alamatul iman. Mtu akiunga undugu mshuhudia huyo ana imani. Mtu ambaye anayekata undugu manake nini? Huyo hana imani. Mtu ambaye kila siku anayekata undugu, anawakimbia ndugu zake, doesn't matter ni ikhtilafu gani, doesn't matter labda tumefanyana nini, lakini wewe uchunge ule undugu. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo litakupeleka katika miongoni mwa jambo litakurahisishia wewe kuingia peponi. Mtume anasema Waislamu, yule ambaye atakayekata undugu, akati rahimi, la yadkhulu aljannata qati rahimi, yule ambaye atakayevunja undugu huyo hata inusa harufu ya pepo. Subhanallah, kukata undugu, kukata undugu, hautoinusa harufu ya pepo. Sasa unasema wewe utakuwa nani katika hii dunia? Unachoka katika dunia hii, unapambana, lakini maadama ndugu yako atakufa huko radhi naye, wala yeye atakufa huko radhi naye, basi wewe kuinusa harufu ya pepo itakuwa ni haramu. Mtume amekuharamishia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, maisha ni mafupi. Waislamu, maisha ya dunia ni mafupi. Maisha ya dunia hakuna lolote. Turidhiane baada kabla hatujafa, turidhiane kabla maji hayajatufika shingoni, turidhiane kabla hatujafika wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huko itakuwa ni habari nzito. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kuunga undugu ni katika sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa na ameitukuza na amejalia kwayo kwamba ndiyo jambo ambalo litakupelekeni peponi kwa uwezo wake na radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, haya ni mambo matatu, mambo matatu panakosa limoja. Haya ukiyashika katika maisha yako, ukayatekeleza maisha yako, ni siru dukhulul janna, ni siri ambayo itakupeleka wewe peponi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisai muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu wa baraka ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wasahbihi wa man walahu wa ba'd. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani ziwe juu lake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote ambao watakayeshikamana naye hadi siku ya malipo mazuri. Tunamwomba Rahman, Mola mwingi wa huruma, atujalie tuweze kuingia ndani ya pepo yake hiyo na atujalie tufe aliyakuwa ameturidhia. Ndugu zangu katika imani, mambo ambayo ilikuwa ni khutba yetu ya siku ya leo ni swali nimeiuliza nafsi yangu na naikuuliza pia na wewe nafsi yako. Je, wahitaji kuingia peponi kwa usalama? Pepo ambayo waja Allah tabaraka wa taala ndiyo itakuwa ni kituo chako wewe cha mwisho wewe duniani. Kama gisi unavyotuona hapa katika huu ulimwengu, tulikuwa na vituo, tulianza kituo huko, tukakuwa na kituo kingine ndani ya matumbo ya mama zetu, tukakuwa na kituo kingine tumetua katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu tumebakiza kituo cha kuingia ndani ya makaburi yetu, na ndani ya kaburi Waislamu, Mtume akasema ndani ya kaburi, bila shaka Muislamu atakuwa ameona kwamba mimi nitakuwa ni wa peponi au wa motoni. Na Mtume akasema hilo kaburi Waislamu ni kaburi, ima ni katika mauwanja wa peponi au ni katika mauwanja miongoni mwa uwanja wa motoni. Tunamwomba Allah atukinge hilo. Ndugu katika imani, jambo la mwisho Mtume anasema kwamba hili ni jambo ambalo litakusaidia wewe kukuvusha katika briji au katika mlango umoja kwa moja kuingiza ndani ya pepo. Akasema wasallu bilaili wa nasu niyam. Waja wa Allah tabaraka wa taala ni kwamba watu waswali aliyakuwa ni ndani ya mausiku, watu aliyakuwa wamelala. Sifa ambayo ndugu zangu katika imani imepotea, na hii labda atakayefufua huyo ni ila marahima rabbi, huyo atakayefufua sifa ya kulala usiku kisha akaamka ndani ya usiku, anaamka kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa amerehemewa na Mwenyezi Mungu, na tunamwomba Allah atujalie moyo huyo. Amin. Sifa ya kuamka usiku, Mtume anasema katika hadithi ya mama yetu Aisha anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallama, alikuwa maisha yake yote Mtume anafanya nini? Anaamka usiku na kuswali mpaka miguu inavimba. Waislamu, miguu inavimba, miguu inafanya nini? Inavimba. Katika riwaya zingine Mtume ndani ya sala anaathirika labda na aya anazozisoma, analia mpaka machozi yanaroanisha ndevu zake. Unajua ni mchezo. Pepo Waislamu, pepo haitopatikana tu kwa kanzu tunazozivaa, kwa ndevu tunazozifuga, hapana, kwa viremba tunavyovivaa. Pepo ni kuitumikia kweli kweli. Mama yetu Aisha anasema kwamba alikuwa akimwambia Mtume, ya Rasulullah, lima tanswanau hadha ya Rasulullah, vipi unafanya hivyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Vipi kana kwamba mke wake anamsikilia huruma, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unajitesa usiku mzima haulali, labda unalala unakesha kwenye visimamo virefu virefu? Sikiliza lugha alitumia ya ufasaha waja Allah tabaraka wa taala, wakad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, na aliyakuwa wewe umeshasamehewa madhambi yako. Madhambi gani waja Allah tabaraka wa taala? Madhambi gani waja Allah tabaraka wa taala? Midhambika wama taakhar, madhambi ambayo yalikuwa ni yaliyopita na ambayo yatakayokuja baadaye. Kwa nini unafanya hivyo? Limadha, kwa nini unafanya hivyo? Unajitesa ndani ya usiku. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala ambaye mke wake anamsikilia huruma. Kwa nini unajitesa, unaswali mpaka miguu inavimbuka, inavimba? Waislamu, Mtume anamtizama mke wake, anamjibu kwa tabasamu iliyokuwa kubwa sana, akamwambia ya Aisha, ewe mke wangu, afala akunu abdan shakura, hivi hautaki niwe katika waja ambao wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi hautaki niwe katika waja ambao wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kinyume chetu leo Waislamu, Leo ukipewa neema, labda ni ya usafiri, labda ni ya kazi, labda wewe unafunga unaona kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu imekwisha, kwa heri. Allah anakuja kukumbukwa siku panakuja matatizo. Ndio watu utawaona hapa msikitini, utajua ni imani, kumbe ni makrize, mtu ametoboka huko kisha anakuja msikitini. Watu si vibaya Waislamu, lakini ni katika sifa ambazo zimehalifu wema waliotutangulia. Mtume alisamehewa madhambi yake ya kabla na ya baadaye, lakini anamwambia mke wake, mke wake analaumu, anaona kwa nini unajitesa na kwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tayari Allah ameshakubashiria pepo, lakini unajitesa ndani ya mausiku unaswali, kwa nini ya Rasulullah? Afala akuna abdan shakura, hautaki niwe katika waja ambao unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni sifa ambayo inamfanya mja apendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambayo inamfanya mtu awe na cheo ndani ya milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza ndugu zangu katika imani, kuamka usiku na kumsujudia Allah Tabaraka wa Taala unayavuta mawasiliano ya karibu yawe na Mola wako. Hakika Allah anajisifu kwamba mimi kila usiku, kila usiku Allah anajisifu kwamba anakuja mpaka mbingu ya mwisho wa Islamu, mbingu ya mwisho ambaye anakuja kisha ananadi Allah, nani ambaye anaye matatizo, nani ambaye anaye shida, nani labda anahitaji matatizo yake niweze kumtatulia. Hapa nitasimama kidogo niweke kaneno kidogo hapa, kama vile sikukaweka nitasikia nafsi yangu haiko sawa. Allah anaamka usiku, Allah anakuja usiku wa Waislamu katika kufanya nini? Kunako kuwanadia Waislamu waje wafanye nini? Walete matatizo yao. Waqala rabbukum ud'uni astajibe lakum. Mwenyezi Mungu anajisifu Waislamu, Mwenyezi Mungu anajitukuza Waislamu, Mwenyezi Mungu anakufungulieni nyie visa na vocha kwamba Waislamu niombeni na mimi nitakuitikieni maombi yenu, niombeni na mimi nitakuitikieni maombi yenu. Kisha leo maajabu, ajabu Rahman, wallahi ni maajabu ya kustabisha. Muislamu anapata matatizo, mitihani, na huyo upande wa pili, huyo uko upande wa pili. Akina mama wameanguka waja Allah tabaraka wa taala. Mwanamama anapata mtihani katika maisha yake, idha katika ndoa yake, ye kimbilio kubwa anaona bwana, acha niende sehemu fulani, mji fulani, wamesema kwamba kuna mwalimu anakuwaga anasomeana. Si vibaya, kuna wale ambao wanasomea chini ya misingi ya dini na kuna wale ambao wanasomea chini ya misingi ya nje ya dini. Hii sasa inakuwa sio dini, inakuwa kuwa dili, na hao ni matapeli. Ni lazima tutawakanya, tutasema Waislamu hatuna cha kuwafanya, lakini lazima tuwafikishie Waislamu haki waweze kushikamana na haki. Khutba zilizotangulia, ndugu zangu Waislamu, tulipata kujua ni nini maana ya rukia, ni nini namna ya kufanya rukia, ni nini namna labda Muislamu anaweza akajitibu na akajisaidia kunako maisha yake. Leo Muislamu anaipoteza imani yake, anaipindisha itikadi yake kwa sababu ya matatizo ambayo labda angevumilia. Tulivyoona visa ambavyo vilivyotangulia na mashehe zetu wanatuonesha gisi wema walivyotangulia, waliona ni bora kusubiri ili waweze kupata malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo Waislamu, mtu yuko na tiketi ya kwenda kumuona Mola wake kila usiku, unaamka unamwambia Mola wako matatizo. Yule shekhe unayekwenda eko la hakuna atacho kunafaisha. Na wengi Waislamu ukitizama nona nef pursa wanaokwenda katika au makundi, watizame waambie, je, yale matatizo yalikwishaga? Watakwambia hapana, kuliko yamekwisha ndiyo yameongezeka. Kwa hiyo Waislamu tuwe na tabia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yetu, shida zetu, krize zetu, majungu yetu, ndoa na matatizo ya kindoa na kadhalika, tumrejee Mwenyezi Mungu aliye alisema, waqala rabbukum ud'uni astajibe lakum. Mola ameshatwambia Waislamu turejee kwake, tumuombe na yeye atatuitikia maombi yetu. Waislamu, mja hawezi akakunufaisha kwa chochote, mja hawezi akakunani chochote, bali mtume Waislamu, kuna aya Mwenyezi Mungu anawaambia mtume, ya Rasulullah, watakapokuuliza waja wangu waambie kwamba mimi nipo karibu kuwajibu maombi yao. Sasa kwa hiyo shekhe ambaye anayejielewa, shekhe ambaye anayemwogopa Allah tabaraka wa taala, kuna matatizo ambayo yanakuwa yanahitajika, umwelekeze mja aende straight kwa Mola wake. Mwelekeze, mwambie bana, dada yangu, kaka yangu, nenda ukazungumze na Mwenyezi Mungu Allah.
Anasikia lugha yoyote, mwambie Allah atakusaidia. Tuache kuwatapeli Waislamu, tuache kuwatapeli Waislamu kwamba mimi siwezi nikakusaidia mpaka tuchinje. Na leo la kusikitisha, Waislamu wengi wao wapo katika makundi ya manabir, wanasimama katika mimbar, maimamu. Leo ukitembelea hata katika mitandao ya YouTube, ya TikTok na kadhalika, unawasikia kuna wengine wa mama eti wana vitu vyao kichwa, eti wanatibu watu na kadhalika, kiasili na kadhalika. Huyu ni upuuzi unawapotezea itikadi zenu, na wakati mwingine mnaingia ndani ya ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuulizeni na atakuadhibuni, kwa kuwa njia zipo za kutibiwa kitaratibu gisi dini ilivyotaka, na njia zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio alikuwa tabibu, ndio alikuwa mganga kabisa wa kutibu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna hata siku moja aliwahi kuichonganisha familia wala mji. Leo unasikia maajabu kwenye mji, mtu anafariki, hao mashehe hao wa kundi la watu, unasikia mtu anamwelekeza mtu eti fulani ndio amekuwa sababu ya kifo cha fulani. Kweli wewe ukawa shekhe kweli, ukawa kweli msomi wa dini ambaye labda kuliko kuituliza hali wewe unakonga moto, watu wanauana, watu hawasemi, watu wanahamana kwa sababu maneno yako yalikuwa ni mazito na machafu. Kwa kweli tumuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwao kama tulivyosema, Waislamu ni maimamu zetu, ni walimu zetu wetu, na tunasikia hivyo. Tumuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kazi mashehe, tufanye kazi, tupige kazi, tuache kulia katika mgongo wa dini, tutakufuru na tutakufurisha umma. Nenda upige kazi, kuna mekaniki, kuna udriver. Nchi hii imetupa sababu nyingi, walilahi alhamdu. Piga kazi, acha ujanja ujanja na mambo ya ujanja katika dini na uhuni katika dini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya maneno waje Allah tabaraka wa Taala yatoke katika nafsi zetu, yaende kutuongoza na yakwende katika bishara ya Mtume kwamba tukiyashikamana haya maneno waje Allah tabaraka wa Taala tutaingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako usalama. Ala waswala ala alhadi albashir akrama rasula khaira nadhir laqad amarakum bidhalika latiful khabir. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma inna as'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma rzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut warzuqna shahada inda al-maut wa rahmata ba'da al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina nafusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka min kulli dhanbin wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim salat.